Nimetokea huko chini academy mdogo hapa, nimepambana, nimeenda Pamba, nimecheza, nimeenda Ken Gold. Pia namshukuru Mungu tunaweza kupandisha timu ya Ken Gold. Kwa hiyo mimi nawaambia vijana wenzangu tujitume na pia tujitunze. Na kingine nidhamu ndio muhimu kwenye maisha na kwenye mpira, nidhamu muhimu, hamna kingine zaidi ya hicho.
Unapokuwa unacheza kocha wako kama mchezaji akiwa peke yako na wewe anakuambiaga nini hasa kuhusiana na kiwango chako?
Kocha wangu ananishauri vitu vingi. Vitu anavyoniambia ni kufuata maelekezo, kujituma na kujitolea. Sababu uwezo, mimi naweza kuwa na uwezo lakini bila jitihada siwezi nikafikia malengo yangu, unaona? Kwa hiyo uwezo, unaweza kuwa na uwezo unafikia malengo yako. Kwa hiyo kocha anakuambia jitume, una uwezo, jitume ufikie malengo yako, hivyo tu.
Na kama kituo, mchezaji umetoka kituoni, mko kule na wachezaji wengine kina Mashimo na hata goalkeeper pia, mnakisaidiaje kituo hiki hasa mnapokuwa mmefanikiwa? Maana ametoka hapa na kuna wadogo zenu wanahitaji.
Tunakipambania sababu mwanga unaanzia humu nyumbani hapa, na si wenyewe tumetokea, mimi nimetokea hapa hapa Ngomeni hapa hapa uwanja wangu wa nyumbani, nimecheza, nimeonekana, nimesajiliwa Pamba. Kwa hiyo mimi naamini kupitia malengo ya mchezaji mmoja mmoja, kujituma na kujitolea pia na nidhamu, naamini Mungu atasaidia kila mtu atatimiza malengo yake.